Ya jana katika kuelekea mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, Sallam SK alitoa ripoti ya wasanii ambao wamefanya vizuri top 10 yake, akataja Diamond Platnumz wa kwanza, Zuchu wa pili, Mbosso wa tatu, Marioo wa nne, Rayvanny wa tano, Jay Melody wa sita, Alikiba wa saba, Nandy wa nane, alafu Lavalava wa tisa, huku akidai Harmonize ni namba 10. Jambo hili lilimkera Harmonize na akasema wanaongea hivyo wakati numbers mtaani zinasema tofauti. Ndicho alichokisema Harmonize. Alitupa madongo mengi sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Ukiacha hivyo pia Babu Tale ambaye pia ni meneja wa Diamond Platnumz naye alitoa listi kwa upande wake, na yeye pia listi ikazidi kuvuruga mambo, jambo ambalo limempelekea mpaka King Kiba mwenyewe ametoa dukuduku. Na kwa upande wa Babu Tale listi yake aliyoitaja alidai Diamond Platnumz wa kwanza akifuatiwa na Zuchu, Zen Mbosso, anakuja Nandy namba 4, alafu Rayvanny namba 5, Marioo namba 6, Harmonize akamweka namba 7, alafu Jux akawa namba 8, Jay Melody namba 10, alafu akamweka 10 Lavalava. Sasa kwenye hii listi ya Babu Tale Alikiba hajakuwepo kabisa. Sasa Ali Saleh Kiba mwenyewe leo akaamua kuwatolea uvivu upande wa WCB Wasafi na akaongea mazito sana ambayo kiufupi kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa gumzo, watu wanayazungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengine wakimuunga mkono Alikiba, lakini pia wengine wakimponda kinoma noma. Yote heri, lakini pia alichokifanya Alikiba, alishare picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram kisha akambatanisha na caption akisema I think mmeshajulikana kama ni lazima tu mchokonolewe ndio mfunction, ila jambo lenu ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia mjomba Kimbulu asiwachokonoe, maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri. For your information, sisumbuki tena na nyinyi. Najua hata hiki nilichoongea hapa kitawasaidia sana, kwa sababu mimi ni king wa kwenu tena, maana msije mkasema wapolini wakati wewe ndio wapolini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurenki wasanii, who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa marengo mnayoyataka. Have a nice show. King Kiba, hicho ndo alichokiandika. Sasa hapo amedai alitamani Harmonize asiwajibu, na ni kwa sababu alijua fika ile listi ambayo Babu Tale na Sallam SK wameitoa walifanya kwa maksudi mazima kwa ajili ya kuwachokonoa Alikiba pamoja na Harmonize ili wapaniki hivi na mwisho wa siku wawajibu, mwisho wa siku jambo lao liende. Cause of course kama design fulani limefanikiwa kwa sababu baada ya wao kutoa listi yao, Harmonize alikuwa mtu wa kwanza kabisa kureact na reaction yake ikapelekea gumzo na watu wakaongea vitu vingi, lakini pia Alikiba ametoa uvivu na kusema so design fulani kama mission accomplished, kama kweli nia yao ilikuwa ni kuwa provoke Alikiba na Harmonize. Wadau wakatoa maoni na nakwenda kuyasoma, lakini pia hata wewe nakupa fursa ya kutoa ya kwako kupitia hapo kwa boksi la maoni na nitapita kuyasikia. Kuna Soudy Brown, yeye ametika hapo akisema kuna mtu amehaki hii akaunti ya ukurasa huu, warahi watu wa Cuba watasema huu sio mwandiko wa King, kasema hivyo. Lakini kuna Karima Story amesema mfalme kaongea, wanafiki album imewanyamazisha, wanaogopa kukupa namba yako ya mwanzo, anasema hivyo. Lakini kuna mwingine hapa amesema King kasema watu wamefurahi sana kusikia tamko la Alikiba, maana walitamani kusikia. Na anyway, Alikiba akiongeaga huwa anatengeneza headline. Kama mnakumbuka, aliwahi kutoa kauli ya penseli kipindi hicho, pia alichokonolewa fulani hivi na ilikuwa gumzo kinoma noma.
Kuna mwingine anasema kwa hiyo tumeelewana kuwa Njomba Kimbulu ni Harmonize, huyu anacheka of course kwa sababu kampa nickname Harmonize. Ehe, kuna mwingine anasema King wa hovyo sana kuwahi kutokea Tanzania. Tunataka hit song, hatutaki kelele. Sisi Diamond hatumuwezi sema unafosi mapambano, anasema hivyo huyo shabiki. Lakini kuna mwingine anasema sawa King ndio uniitie Njomba Kimbulu. Anasema huyo kashangaa kuona vile alivyoitwa Harmonize. Kuna mwingine anasema huu mwandiko ni wa Kiba kweli, anauliza hivyo. Lakini pia kuna mwingine amesema nani kamchokonoa mwenzie tena jamani, haya mambo ya nishaga kataza mimi, ndiyo maana sijaelewa. Watu wamevurugwa hawaelewi povu la Ali Saleh Kiba limetoka wapi. Nimeona mpaka Baba Levo ameshindwa kujizuia na akajibu akidai bwana Alikiba kapani kina nini na nini. Kuna mwingine pia hapa amesema King wa makalio, King gani huko kwa wazazi wako mpaka sasa tunajua wewe hujajiweza kujisimamia. Kuna mwingine amesema nimecheka kama fala. Kuna mwingine amesema nimechoka kuwa mpweke sana, au huyu haihusiani. Lakini sema kuna leo unalilia penseli ama leo unaumia zile listi za salamu na Babu Tale kuona kwenye listi haumo na Njomba Nchumali alizijibu, so ndio kusema jambo lao limeenda vizuri. Mziki ni vita, ingia upambane, miaka yote kwenye game bado unajitirisha huruma. Huyo ameamua kumpa za uso Alikiba kidai anaongea yote haya kujitilisha huruma, lakini ukweli anaujua kabisa kwamba game tayari haiwezi na waachie kina Diamond Platnumz. Wadau wengi wanatoa maoni tofauti tofauti, lakini according to Alikiba anadai hii imetolewa kwa makusudi ya kuwauzi na kuwakera Alikiba na Harmonize ili wao ya trendi. Na mwingine sema ogopa sana. Mimi mtu ambaye hapendi kusema ni huko mmemchokonoa. Kuna mwingine sema hii inaitwa yamekufa hapa na unafiki wao wa kurenki wasanii kitimu. Huyo kaongea hivyo. Lakini kuna mwingine sema King wa mchongo. Lakini kuna mwingine sema mwandiko wa Mwijaku huu, rudisha simu ya Alikiba maana huu mwandiko ni wa kwako kabisa. Anyway, comment zipo nyingi sana, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hiyo. Nikupe pia fursa ya wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika utakapofanya hivyo, mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tusisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo alisi ningeweza kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.